Tunawasihi watetezi wote wa haki za binadamu mikoani, vijijini, fanyeni kazi nzuri ya ufuatiliaji na utoaji taarifa wa matukio ya haki za binadamu yanapojitokeza. Kwa mfano sasa hivi matukio mengi ya utekaji wa watoto, watu wazima, upoteaji wa watu ni matukio ambayo tunapenda kusikia kauli zao. Tunapenda kuona kwamba wakifuatilia na wakitoa taarifa hali ikoje. Pamoja na changamoto zingine ambazo zinajitokeza kwenye jamii, ni lazima tufike mahala kama watetezi wa haki za binadamu tukemee masuala yanayojitokeza sasa hivi. Amani imepotea katika taifa letu. Tumefika hatua sasa hata wazazi wanaogopa kuwapeleka watoto shule kwa sababu ya masuala ya utekaji, masuala ya upoteaji. Kila siku tunasikia watu wanapotea, wametekwa, vitu kama hivyo. Sisi kama watetezi na wanachama wetu kama watetezi wanaofanya kazi katika maeneo haya, ni lazima waamke, wasimame, wakemee. Kwa hiyo tunawajengea uwezo katika maeneo hayo na lakini pia kuwaboreshea masuala yao ya usalama, kwa sababu wakati mwingine hizi kazi nazo zina riski ambazo zinajitokeza wakati wa utetezi. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunawakumbusha pia namna ya kujilinda wanapokuwa wanafanya kazi zao za utetezi.
Taarifa mbalimbali zinaonyesha kwamba katika mikoa yetu hii ya Ziwa, kwa maana mkoa wa Mwanza, lakini ukiunganisha Geita pamoja na Mara, hali ya wenzetu wenye ulemavu wa ngozi ni mbaya sana. Kuna matukio mengi ambayo yameendelea kitokea, na recently tu tumeona tukio la mtoto Asimu mwenye miaka 2 ambaye alipotea katika mazingira ya kutatanisha, lakini na vile vile akawa ameuawa. Kwa hiyo hiyo ni mfano mmojawapo, lakini vile vile bado hali ya haki katika makundi mengine, tukizungumzia wanawake, ukiacha tu masuala ya kutekwa na kupotea, bado ni ngumu sana, kwa maana ule violence ambayo inatokea katika ngazi ya familia na katika ngazi ya kwenye mikusanyiko ya watu, kwa mfano masokoni. Tumeshuhudia kumekuwa na ukiukwaji mkubwa wa haki hasa kwa makundi la wanawake na wasichana ambao haki zao zinakiukwa moja kwa moja, aidha na watu wa karibu zaidi ambao wanawazunguka katika masoko wanapofanya shughuli zao za kila siku, lakini katika majumbani kwa hao wenzetu ambao ni wafanyakazi wa majumbani, tumeshuhudia wakiumizwa, aidha wakiumizwa kwa kupigwa vipigo, lakini wakinyimwa haki yao ya kupata ile pesa ambayo ni ujira ambao wanaufanyia kazi katika eneo husika.
Kipindi cha nyuma kulikuwa na matukio mengi sana ya ukatili wa kijinsia hasa kwa wanawake, lakini pia kwa ukatili wa watoto, lakini pia masuala ya dropout kwa wanafunzi ambao walikuwa wanaanza shule za msingi au sekondari walikuwa wanaishia katikati kutokana na changamoto mbalimbali ambazo aidha zinasababishwa na jamii, lakini pia nyingine ziko katika level ya wazazi, nyingine ziko katika level za shule. Na kitu kingine ambacho kimekuwa kikifanyika sana ambacho ni ukiukwaji wa haki za binadamu ni swala zima la kuozesha mabinti ambao wapo kwenye umri wa utoto, lakini pia wengi ni wanafunzi. Kwa hiyo haya ni matukio ambayo yamekuwa yakifanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa sana watetezi wa haki za binadamu, na kwa sasa tunashukuru Mungu kwamba hali kidogo inazidi kubadilika, kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi na kwa karibu na hizi kamati za MTAKUWA, nadhani mmekuwa mkizisikia. Ni kamati ambazo zimeundwa na serikali kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii na zinafanya kazi katika level za kuanzia chini, kuanzia ngazi za mitaa, vijiji, kata mpaka wilaya.